Mjini Magharibi na RC wetu Ayubu, lakini leo tupo wilayani Magharibi A kwa ajili ya kuona ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi Sharif Musa ambayo yaliachwa kwa zaidi ya miaka 10 kwa mujibu wa historia ya hapa. Cha msingi ni kutufuatilia tu katika mitandao yetu ya kijamii uweze kufahamu mengi kutokea hapa Zanzibar na pia katika mkoa huu wa RC Ayubu. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kuandika Bongo5 na kutufollow kwa kuandika Bongo5 katika mitandao yetu yote. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kujitokeza eneo hili na kumsupport RC wetu. Cha msingi mwambie na mwenzio, mpigie simu, mwambie tuko hapa leo, yani mwanzo mwisho. Mimi na wewe wote tuna jukumu la kuisapoti na kuitaka Tanzania yetu iweze kuendelea mbele kama awamu ya 7 inavyosema pamoja na awamu ya 5 kwamba hapa kazi tu. Kitu kinachoendelea hapa, kama awali nimesha kujuza kwamba bado kampeni ya Mimi na Wewe iko hapa Magharibi A kwa ajili ya kumsapoti RC Ayubu kutoka hapa kisiwani Zanzibar. Nimemtoa RC katika ujenzi wa taifa. Alikuwa anachapa chapa kidogo kuweka hali sawa. Kwanza pole na kazi mheshimiwa.
Asante sana.
Ila hongera na kazi.
Asante, nashukuru sana.
Mheshimiwa, madarasa ya hapa yamewekewa bati. Juzi tulipoenda hapakuwa pamewekewa bati, palikuwa hapajaendelezwa vizuri, lakini naona shule hii wallahi unaweza kusema iko njema. Unazungumziaje kwanza mwitikio wa watu?
Mwitikio wa watu ni mzuri, ni mzuri, na niseme tu kwamba kule tulikoenda juzi madarasa nilisema kuwa yalikuwa yana karibia miaka 6 yamejengwa msingi, lakini bado hakujanyanyuliwa. Na hapa ambapo tupo leo, mradi huu wa ujenzi wa shule upo zaidi ya miaka 12 kwa taarifa nilizopewa, nao haujakamilika wala haujaanza kutumika. Sasa tumeona kuna haja ya maksudi sasa kufufua miradi yote hii ambayo kwa namna moja au nyingine ilianza na nguvu za wananchi, na pengine kwa namna moja au nyingine ndio yamewapelekea wananchi kuvunjika moyo sasa kuyaendeleza, ili kusudi tumalize na wananchi wengine wa maeneo mengine wapate moyo na kuweza kumaliza kazi za namna hii, ili kusudi wanafunzi wetu waweze kupata maeneo ya kujisomea. Kwa hiyo hapa wananchi wamekuja kwa wingi kabisa kama ilivyokuwa juzi, na wamekuja kwa wingi kwa sababu ya kuonyesha jinsi walivyohamasika. Mmehamasisha wanahabari na wapongeza na nawashukuru, na wananchi wamehamasika na wamekuja kwa wingi kwa ajili ya kufanya kazi ya ujenzi. Na mimi mwenyewe nilikuweko juu kule najenga, na umenishusha juu ili
Na nimekuona mheshimiwa, ndio maana nikaanza pole na kazi na hongera kwa kazi.
Asante sana, ili kusudi manake na mimi niweze kutekeleza wajibu wangu. Sio kama nimekuja kama kiongozi kwa kuja kusimama na kuangalia, na mimi mwenyewe natakiwa niwe sehemu ya wananchi kwa upande wa pili.
Moja ya sifa ya kiongozi ni kujituma na kuonekana kwa wananchi. Unajua bwana, wananchi wakikukubali hamna kusema hapana. Mheshimiwa, tumeona mabati yamewekwa na naamini baada ya siku chache yatakamilika kuwa madarasa. Ni wanafunzi wa shule ya msingi watahamishiwa hapa bila kukosea, bila shaka.
Bila shaka, bila shaka.
Je, ni kuanzia darasa la ngapi mpaka darasa la ngapi?
Shule ya msingi ambayo itakuja hapa ni kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 6. Na kwa sasa tuna shule yetu ya Bububu pale msingi na sekondari. Lakini kwa upande wa msingi kuna madarasa mawili wanafunzi wanasoma nje ya darasa. Sasa ili kusudi tuweze kuondoa tatizo hilo, ndio tumeona sasa tuongeze hizi juhudi za maksudi, kwanza kuwapunguzia masafa wale wanaotoka huku mbali Sharifu Musa kwenda Bububu, lakini pili kupunguza msongamano katika eneo la Bububu ambalo kwa muda mrefu limeweza kuhesabu msongamano mkubwa wa wanafunzi kiasi ambacho hadi wengine mwaka huu 2017 bado wanasomea nje ya darasa, tena ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Hilo tumesema haliwezekani, lazima wasome ndani ya madarasa. Ndio maana tunafanya kazi hii
Kupunguza adha ya wanafunzi wasiende shule nyingine ya mbali waje karibu. Lakini mheshimiwa, kuna changamoto ya barabara. Nimekuja kidogo naona yana gari kidogo inapanda juu inashuka, nikasema vipi tena, ngoja nikuulize vipi kuhusu barabara, maana barabara si rafiki kidogo kwa mwendo wa gari.
Ni kweli kwa sababu tuna barabara nyingi za ndani tunaita feeder roads, na ndani ya mkoa wetu zipo nyingi zaidi. Kwa utaratibu wa awali kama nilivyosema juzi kwamba ugatuzi huu umeanza si muda mrefu, kuanzia mwaka jana wa fedha 16 17 tumeanza kupokea fedha kutoka mfuko wa barabara kwa ajili ya kusaidia barabara za ndani. Na hili ni jukumu la Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ. Lakini kwa sasa tunakoelekea, hizi barabara za ndani kila moja itakuwa katika serikali ya mtaa husika kwa maana ya manispaa. Na tunachokifanya kuanzia mwaka huu wa fedha 17 18 tayari tumeanza kutenga fedha kwa angalau Kuweka kifusi katika barabara zile zinazoharibika, na hilo tutalifanya kwa zaidi ya kilomita 15-20 kwa mwaka huu wa fedha pekee, kuweka barabara katika maeneo mbalimbali. Sio tu hii ambayo umepita, lakini zipo na nyingine. Zote hizo tutaziwekea kifusi kupitia manispaa.
Mheshimiwa, pembeni kuna kambi ya jeshi bila shaka, na nadhani umeweka hivyo, shule hii itakuwa karibu kidogo na usalama kwa wanafunzi na wale wanaopenda kunyapia nyapia itakuwa ngumu kwao, lakini napata mashaka kuona makazi ya watu yako karibu karibia na shule. Unadhani kwamba wanafunzi hawatopata athari hasa kwenye watoto wa kike mimba?
Sidhani sana kwa sababu kwa utamaduni wetu wa kulea, kila mzazi ni mlezi, hata kama mtoto sio wa kwake. Lakini sio tu hilo, ni kwamba hapa kwenye ile eneo la shule limepimwa. Tutakachofanya ni kuangalia vipimo vilivyopimwa na serikali vya eneo hili na ile hati iliyotolewa. Tutakaye mbaini ambaye ameingia kwenye eneo la shule inabidi atuvumilie, akae pembeni. Na vile vile tuna awamu ya pili sasa ya kuja kuweka uzio au kuweka ukuta ili kusudi kuendelea kuhifadhi hii shule kwa upande huu ambao kuna wananchi. Kwa hiyo zipo jitihada za makusudi za kuona ni kwa jinsi gani tutaweza kutenganisha shughuli za kijamii na shughuli za shule katika eneo hili. Hilo tumeshaliona na tumelizungumza kabisa.
Pia wanafunzi wakishahamia hapa naamini watahitaji kupata elimu na walimu wanatakiwa wawe madhubuti kabisa. Lakini je, mheshimiwa, hao walimu wameshaandaliwa? Je, kuna ajira ambazo zitaanza kutangazwa hivi karibuni ama kuna mchakato gani utafanyika ili kuweza kuweka walimu ambao watakidhi hapa na shule ya jirani?
Tunashukuru sana katika changamoto ya walimu kwa upande wa Zanzibar sio kubwa sana. Changamoto tulionayo zaidi ni walimu wa science, sio walimu. Kwa hiyo walimu tunao wa kutosha. Hata tukisema tunahamia kesho hapa, Wizara ya Elimu inaweza ikatupatia walimu wa kutosha. Na hivi tunaongea mimi na wewe, tayari kuna tangazo na wananchi wameshaomba kwa ajili ya ajira ya ualimu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na suala la walimu, hatuna wasiwasi na suala la huduma, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo serikali ilishajiandaa. Na kama nilivyoelezea pale juzi kwamba kwa sasa elimu ya awali na elimu ya msingi vyote ni bure. Kwa hiyo serikali itagharamia vitu hivyo, na ikiwemo walimu kuwaajiri na kuwalipa ni jukumu la serikali.
Asante sana mheshimiwa.
Nawashukuru sana, asante sana.
Naomba ukaendelee na kazi.
Asante.
Huyo ni RC Ayubu anakuambia ni jukumu la serikali kuhakikisha wanapata walimu walio bora na kuwalipa yale ambayo wanastahili. Mimi naitwa Laila Swedi, niko hapa Zanzibar kama nilivyokuambia awali. Usitoke, kuna vingi vingi vinatokea hapa Zanzibar. Kuna utamu wa Zanzibar, kuna makala fupi kutokea Zanzibar kuhusu utalii na vitu vingi vingi vingi. Asante kwa kuitazama Bongo5. Mimi naitwa Laila Swedi.